Pake mafuta kwa ajili yetu, Mungu mwanzilishi. Tuone mkono wako Mwana wa Mungu Bwana. Tuone mkono wako Bwana Yesu. Asante Yesu kwa wema wako. Asante kwa wema wako Bwana. Asante kujibu maombi Bwana. Asante kusikia maombi yetu Mfalme mwema Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Mungu mwanzilishi. Asante Yesu. Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Oh, asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Imba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu Bwana. Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Oh, kwa wema wako.
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
Kwa wema wako Bwana. Kwa wema wako.
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa
So it's great gratitude.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametujalia tena kuiona siku ya Jumatano.
God of the founder mother in his servant has enabled us again to see this Wednesday.
Hivyo mkutano wa Pasaka umeanza hivyo.
That way the crusade has started.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano.
So this is a Wednesday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa tumekuja Jumatano na ni siku ya mkutano, tunaanza.
So now that we've come on Wednesday, at the day of the crusade, starting,
Hii ni siku yetu sisi.
this is our day.
Kila Jumatano tuko hapa.
Every Wednesday we are here.
Alhamisi tuko hapa.
On Thursday we are here.
Ijumaa itakuwa ni siku kuu.
On Friday, that will be the greatest day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku kuu.
Very great day.
Jumamosi, Jumapili ni siku kuu.
On Saturday, on Sunday again, a great day.
Hata Jumatatu ni siku kuu.
Even on Monday, it's a great day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ile Jumapili ile ni siku kubwa sana.
Because on Sunday, is a very great day indeed.
Mungu aliichagua yeye mwenyewe, akaitakasa, akastarehe.
God chose himself and cleansed it and leisured and rested.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo sikukuu yoyote ikiingia hiyo siku ya Jumapili inaongeza na Jumatatu.
So any great day, when it comes on Sunday, then a Monday too is complemented.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hiyo Jumapili ni sikukuu tayari.
Because already a Sunday is a very great day.
Ni siku ya kupumzika watu wote ulimwenguni.
It's a day for all people in the world to rest.
Kwa hivyo nashukuru kwa vile Mungu ametuwezesha tumeiona Jumatano hii ya Pasaka yetu.
So I'm so grateful. Now that God has enabled us, we've seen this Wednesday of our Easter.
Mimi naona hakuna sababu ya kumchelewesha mnenaji.
I feel there's no cause to delay the speaker.
Mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari, amepewa hilo neno.
The servant of God is quite ready. He has been given the word already.
Tumpe nafasi mapema,
Let's give him a chance early
tumsikilize.
and listen unto him.
Nimekuambia anza na yeye mpaka umalize na yeye.
I've told you, start with him to the end of it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
I ask you to bow our heads so that we give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru jioni ya leo kwa ujumbe Ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Baba kwa sababu ni upendo wako. Umetuona Bwana, tunastahili tueleze yale ambayo umeyaweka ndani ya mtumishi wako. Baba, ninakushukuru. Jalia kila mmoja Bwana, ukampe kule kusikia. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle down wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Neno linatembea pale pale.
The word is coming right there.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Chukua lililo lako uende nalo.
Take what belongs to you and go with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, uje unene na sisi.
Welcome the servant of God. Come and talk to us.
Sisi tuko tayari na kusikiliza, utuambie maneno ya Pasaka hii.
We are very ready listening from you. You tell us all the words of this Easter.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jioni njema tena Mungu wetu wa mwanzilishi ametupa kuiona.
It's a good evening our God of the founder has given us to see.
Kulinda amenilinda,
He has secured us all
amekuepusha na kila kizuizi, ameniepusha na kila kizuizi.
and made us escape from all the hindrance.
Nikumshukuru Mungu wetu.
We need to thank our God.
Kiona umepewa nafasi kama hii,
When you see you are given such a chance,
kumwambia Mungu asante
then you thank God
kwa kunipenda, kunipa nafasi
for loving me and giving me an opportunity to listen to your word.
ya kusikiliza neno lako. Mtumishi wa Mungu ameisha akituambia kila wakati
The servant of God has been telling us every time, we are traveling.
tuko safarini, na aliye safarini hachoki,
And whoever is traveling is never tired
maana hajui saa wala wakati.
because he doesn't know the hour, the time.
Ndio kama tulivyojifunza tangu juzi,
That's why as we learned from the other day, God
Mungu hafanyi kazi kwa sababu tuko smart,
doesn't work because we are very smart,
kwa sababu tunaonekana wangwana.
because we sound to be so gentle.
Anafanya kazi na watendaji wa neno.
He works with the doers of the word.
Maana Bwana Yesu kazi yeye aliimaliza,
Because the Lord Jesus, he already finished the work.
barabara aliitengeneza ya wokovu wetu.
He already prepared the way to salvation.
Bado mtu kutii, kufuata sasa,
Now it's upon someone to obey and follow.
kuamini na kufuata,
You believe and follow.
ndio kazi imebaki.
That's the work that is remaining right now.
Ndipo nikakwambia tangu juzi, usione ndugu amefanikiwa, dada amefanikiwa, jirani amefanikiwa, ukasema alifanyaje?
That's why I tell you from the other day, don't see a brother prosperous, a sister is prosperous, maybe a neighbor is successful, and say, now what did he do?
Haleluya.
Hallelujah.
Nategemea utiifu wake kwa Mungu,
It depends on his obedience to God.
nategemea jinsi anavyoogopa Mungu.
It depends on how he fears God.
Mahali wewe unasita kuenenda kwa la Mungu, yeye anaenda kwa hilo.
Where you hesitate, going by the word of God, he goes by it.
Mahali wewe wasita kuagizika, yeye anaagizika.
Where you hesitate to be obedient, he's commandable.
Akwambia mtu hawezi kukwambia njia zake zote anazofanikiwa.
I tell you, no one can share his entire life to you.
Duniani kuna njia nyingi.
On earth, there are so many ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata serikali za duniani zina njia nyingi za kuinua wanyonge,
The government itself has so many ways to raise the weak and raise the citizens.
kuinua wananchi wake. Haleluya.
Hallelujah.
Wajueje mtu alifuata njia hizo?
How do you know one follow those ways?
Ndugu yule, dada yule akatumia akili.
That brother or that sister used the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda kwa imani, tunaamini Mungu.
You're going by faith truly. You believe in God.
Tena kuna njia pia serikali zetu zimeweka kuinua mtu.
And again, there's a way also the government has said to raise one up.
Amen.
Amen.
Upate pesa uzifanyie kazi, ulipe pole pole, si ukarange maamuri.
You get the money and work with it and pay later in bits. You don't need to prepare dumplings.
Ndio unasikia kuna Kenya Women,
That's why you hear there's Kenya Women Organization.
unasikia kuna vyama gani,
I know there are other parties and unions.
kuna mabanki yako yanakopesha watu, ni pesa zetu hizo.
The banks are also lending money.
Amen.
Amen.
Lakini anataka huo mna mipango kamili, si uchukue ukafanyie Kakarange mahamuri.
You need to be having a plan. You don't need to borrow and prepare dumplings.
Amen.
Amen.
Za kuinua mnyonge,
To raise the weak,
upewe kitu, ukafanyie kitu cha kuwa uinuke na uendelee, cha kuanzisha mtu kuinuka.
to be given something, you work with it, that you come up, then you move forward to make you go up.
Kwa hivyo tuwe humu tuna akili hizo tuwe nazo pia.
Let me hear with that knowledge too.
Usiamini mamoja tu.
Don't just believe in one thing.
Haleluya.
Amen.
Ndio waweza shangaa mbona dada yule na ndugu yule, pengine alitumia akili hiyo.
You may be surprised why that sister and that brother, maybe he used that knowledge.
Amen.
Amen.
Hata sasa hivi ukitaka milioni utapewa huko,
If you don't know, if you want a million, it'll be given outside there.
lakini ategemea utaifanyiaje
But it depends on how you'll spend the money.
na uilipe wenyewe. Ukimalizika biashara hiyo ni yako, umeanzishwa na
And pay after the time said, then the business remains something to boost you up and move on.
kitu cha kuanzisha mwananchi aendelee. Haleluya. Ndio mlimsikia mchungaji hapa akipiga kelele hapa mambo ya mikopo.
Hallelujah. That's why you heard the pastor of the Lord about the loans.
Maana watu wanachukua hivyo alafu wanakuja na mkopo, mimi sija.
Because
Maana ulichukua
people take the loans. Because you've taken the loan,
alafu huku ufanyia kitu cha kuwa uzae ulipe pesa za wenyewe.
then you never did something productive to pay back the money.
Unakaranga mahamuri.
You prepare dumplings.
Amen.
Amen.
Vitu hivyo pia viko vya kuendeleza mtu.
They are there to make you grow in life.
Hata ujikuta una biashara kubwa na maendeleo makubwa.
Till you find yourself a very big business.
Alafu washangaa wasema ndugu huyu na dada yule, maendeleo yale ndugu yule alifanyaje?
Then you're surprised, this brother and that sister, that progress, what did he do?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi mara nyingine msione hivi.
I too don't see me this way.
Hapo nyuma wakati niliwaambia mchungaji mimi nimeingia chama hapa.
I told the pastor of the Lord, I've gone to a union here.
Kweli unasema makelele watu wasiingie, lakini mimi nakuomba
Truly you're stopping people, but I ask you, and I'll never follow you.
na sitakufuata. Kikasaidia kwa upande mwingine kusomesha watoto.
It helped me to some point to educate my children.
Amen.
Amen.
Ndugu mmoja siku nyingine akanifuata hapa akasema, wewe watu wanasema ni tajiri.
One brother followed me one day and said, people say you are so rich.
Tajiri vipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna imani na akili pia iwe hapo ndani.
I have faith and understanding on top.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiamini mamoja tu.
Don't believe in one thing only.
Amen.
Amen.
Tukatumia akili.
We use the knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio misaada iko hapa na pale, lakini
Truly there are aids here and there.
tukafanya, sikutoka huko na deni.
But we did that. I never left that place with a debt.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo siku hapa nawaambia muende mkaingie madeni,
I'm not emphasizing you to go to debt.
lakini Mungu ni wa njia nyingi.
But God is of so many ways.
Tusomee hiyo Waebrania yetu hiyo 1:9 kabla tujaenda mbele.
Read for us Hebrews 1:9 before we move forward.
Ni Pasaka, lakini leo Jumatano, siku ya mafundisho.
It's Easter, but this is a Wednesday, a day of teachings.
Pasaka ni wakati wa kumshukuru Mungu tena zaidi.
Easter is at a time to thank God extraordinarily.
Hii ni enzi ya kumshukuru Mungu.
This is a time to thank God.
Wakati wa Pasaka sio wakati wa huzuni, ni wakati wa furaha tena iliyo kubwa, maana ni wakati Yesu alitukomboa kutoka dhambini akatuunganisha na Mungu Baba.
At a time of feast, not a time of sorrows. It's a time of joy and again very great. Because it's at a time Jesus redeemed us from sin and united us with the Father God.
Ni wakati wa kumshukuru Mungu.
This is a time to thank God.
Tusomee hapo.
Read for us.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Thou hast loved righteousness and hated iniquity, therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows.
Haleluya!
Hallelujah.
Umependa haki, umechukia maasi.
You've loved righteousness and hated iniquities, so God has anointed you, anointment of gladness, more than any other person because of loved righteousness.
Kwa hivyo Mungu amekupaka mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wengine wote, maana umependa haki. Haleluya! Na Mungu huinua wenye haki.
Hallelujah. And God raised those who are righteous.
Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
He says, my righteous will live by faith.
lakini akisitasita roho yangu haina radhi na yeye.
But if he hesitate, my soul is not at pleasure with him.
Na haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya kila mtu wowote.
And righteousness exalted the nation, but sin is a reproach to any person.
Anasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wowote.
He says, righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any people.
Haijalishi na cheo gani, haijalishi na madaraka gani, unapofanya dhambi
It doesn't matter your rank. It doesn't matter your title. When you commit sin,
utaingia kwa aibu.
you'll get to shame.
Lakini anayejifunza haki, haki huinua taifa.
But one who is learning righteousness, righteousness exalted a nation.
Ndio nikaona nikushuhudie hivi.
Because I felt like testifying that to you.
Maana wengi wasema, na ndugu yule, na ndugu yule, pesa kwa alitumia akili.
Because so many say, and that brother, and that brother, he may have used the knowledge.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Maana serikali iliangalia tutainuaje hawa wanyonge.
Because the government looked around, how will you raise the weak?
Si upewe tu enda utakula maamuri.
You don't need to be given any dumpling.
Upewe pesa hizi lakini uregeshe.
You are given this money, but you return.
Ukazifanyie kwa akili yako.
You spend using your own knowledge.
Hallelujah.
Hallelujah.
Waweza kufungua biashara, ufungue mradi wa irrigation, lakini uhakikishe hizi pesa umeregesha.
You can start a business and start an irrigation project, but you make sure you return back the money.
Na wengine wanatumia akili hiyo.
Some use that knowledge.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo imani iko na akili pia iko.
So faith is there, and also knowledge is there.
Msiamini mamoja.
Don't believe in one thing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imani iko na akili iko.
Faith is there, and again, knowledge is also there.
Ndio Mungu akasema, enyi waume,
That's what God said, you men,
leeni wake zenu kwa akili, si kwa imani.
you bring up your wives in knowledge, not by faith.
Amesema anataka hiki, unamwambia haya tuombe Mungu. Uombe Mungu saa ngapi?
He's asking them to say, pray to God.
Ni utumie akili ulete kile kitu hapa kwa nyumba.
You use your knowledge to bring that item in the house.
Utakopa wapi?
Wherever you borrow from,
Mke halelewi kwa imani, analelewa kwa akili.
the wife is not brought up by faith. She's brought by knowledge.
Haambiwi ngoja Mungu afanye mlango.
She's not told to wait for God to make a way.
Kwa hivyo katika maisha kuna imani na kuna akili.
Truly in life, there's faith and knowledge.
Msiamini mamoja tu.
Don't believe in one only.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Msiamini mamoja.
Don't believe in one only.
Na njia zote hizo zimewekwa za kuinua mtu aliye chini.
And all those ways have been put to raise one who is down.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema, tusomee tena.
As I said, read for us again.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Thou hast loved righteousness and hated iniquity, therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows.
Umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu, Bwana Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wengine wote, maana umependa haki, umechukia udhalimu,
You've loved righteousness and hated iniquities, so God, the Lord your God, has anointed you the anointing of gladness more than any other person because you've loved righteousness. You've hated injustice.
udhalimu na ukataa.
You reject injustice.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe duniani hapa tena muamini Mungu,
So it should be here on earth. And again, you believe in God,
na dunia pia ina njia.
and the world too has ways.
Akili hiyo pia muwe nayo.
You should have that knowledge too.
Haleluya.
Hallelujah.
Akili na imani.
The knowledge and faith.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mahali pale panasema tumieni akili.
Because it says, you use your knowledge.
Kuna mahali pa kutumia akili.
There's a place to use your knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Pa kutumia akili, na kuna mahali pa imani.
A place to use your knowledge. And a place that you need to use faith.
Lakini imani ndiyo kubwa.
But faith is greater.
Hiyo akili nayo changanya na imani.
You also need to mix knowledge with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
So, our God is saving.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is saving.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekwambia muhula huu wa Pasaka ni wakati wa kushukuru Mungu.
I've told you this season of Easter is a time to thank God.
Tusomee waraka wa Efeso 1 kuanzia mstari wa 4.
Read for us Ephesians 1 from 4.
Sisi tuko hapa, Mungu alituchagua ili atutakase
We are here. God chose us to cleanse us,
tuwe watakatifu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
to be holy by faith in Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
By faith in Christ Jesus.
Alituchagua kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu
He chose us before the setting of the foundation of the world, so that we may be holy,
ili tuwe watakatifu tena watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alituchagua, alitangulia kutuchagua
and again people who are faultless before him, in love, for he chose us first
katika Bwana Yesu Kristo
in our Lord Jesus Christ, that we may be counted righteous.
tuhesabiwe haki.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana Yesu akaja chini ya jua, kazi akaimaliza.
And the Lord just came under the sun. He finished the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kimebaki, imebaki imani, imebaki imani, imebaki imani.
What's remaining there is the faith now. What's remaining is faith. What's remaining is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia mstari wa 4 wa Efeso, mstari wa kwanza,
Read for us from 4. Ephesians 1,
mstari wa 4 uteremke hapo chini.
4 downwards.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo imetuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
According as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will, to the praise of the glory of his grace, wherein he hath made us accepted in the beloved, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sin according to the riches of his grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ni furaha kubwa hiyo, ikiwa yeye alituchagua tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake kwa njia ya upendo.
It's great joy. If he chose us right from the beginning, from the setting of the foundation of the world, that we may be holy, people without blame before him by the way of love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake.
For he chose us first, that we may be made his children through Christ Jesus, according to his will.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia wakati kama huu wa Pasaka ni wakati wa kumshukuru Mungu.
That's what I've told you at this time, it's a time to thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumshukuru Mungu kwa kutuchagua tufanywe wanawe.
You thank God for choosing us to be made his children.
Hatia ya dhambi iliyokuwa inatushtaki mbele za Mungu, yeye akaifuta na kuigongomea msalabani.
The certificate of accusation of sin that had accused us before God, he arrested and nailed on the cross.
Uadui tuliokuwa nao wa dhambi zetu, yeye akauondoa, akasema imekwisha.
The enmity we had through our sins, he removed and said it's enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema
He said it is finished.
imebaki imani yako sasa.
What's remaining is your faith.
Uchangamke kwamba Mwokozi aliifuta hati ya hatia ya dhambi.
You cheer up the Savior, remove the certificate of accusation of sin.
Kwa hivyo shetani usinishitaki na ubaya huu.
So the devil who accused me from this evil,
Pepo anakuambia wewe una laana kubwa, haisamehewi.
the devil is telling you you have a great curse. It can't be forgiven.
Unamwambia damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya mimi nioshwe dhambi.
You tell him the blood of Jesus was shed so that I may be cleansed.
Namwambia Bwana Yesu asante kwa ukombozi wako mkuu.
You tell the Lord Jesus, thank you for your redemption, God.
Enzi ya Pasaka ni wakati wa kumshukuru Mungu.
During the Easter is a time to thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Utakosa kufikia utakaso huo kwa kutokuamini kwako na kwa kutokuwa na hofu yako kwako,
You will fail to reach that sanctification for not believing and for your doubt too.
kwa kutokuamini na kwa kutokuwa na hofu.
For not believing and not fearing.
Hofu, kuwa na hofu
Fear, having fear of going by the word of God, of obeying, of doing something, that of God.
ya kuenenda kwa la Mungu, ya kutii, ya kutenda yale ya Mungu. Ukikosa hofu hiyo, ndio ule utakaso hutaufikia.
When you lack that fear, that's when the sanctification won't come to you.
Lakini Bwana Yesu alimaliza kazi.
But the Lord Jesus finished up the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu alimaliza kazi.
The Lord Jesus finished up the work.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Leo hatuna maneno mengi.
We don't have much today.
Wengine wakati wa Pasaka wanalia hii hii hii, nalia nini?
Some during the Easter, they cry. Why are you crying?
Ni wakati wa kufurahi.
It's a time to be joyful.
Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo aliifuta hati ya
The Lord our Savior, Jesus Christ, erased the certificate of accusation of sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliifuta hati ya
He erased all the written requirements of sin.
akasema imekwisha.
He said it's finished.
Ni wakati wa kufurahi na kumshukuru Mungu, hata kama kuna dhiki gani maishani mwako na mwilini mwako.
It's a time to rejoice and thank God. Even if there's any anguish in your life, in your body,
Pepo anakuambia wewe onekana una dhambi haisamehewi.
the devil is telling you have a very great sin.
Unamwambia shetani muongo, tangu jadi Bwana alinichagua niwe mtakatifu.
You tell the devil you are a liar. From the beginning, the Lord chose me to be a holy person.
Pengine ni wewe ndiwe hujaamini, bado unatembea katika dhambi, katika uchungu na chuki.
Maybe you're the one who has not believed. You are still walking in sin, in bitterness and hatred.
Sasa huwa hivyo, umekosa hofu ya Mungu.
So that you've lacked the fear of God.
Lakini ukijaliwa kuwa mtendaji wa neno, kutenda, kujitenga na udhalimu na kuamini, utafikia utakaso huu.
Should you be enabled to be the doer of the word, doing and separating yourself from injustice and believing, you'll attain that sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
Read for us again.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuenemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen.
According as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestinated us unto the adoption of children by Christ Jesus to himself, according to the good pleasure of his will, to the praise of the glory of his grace, wherein he hath made us accepted in the beloved, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sin, according to the riches of his grace.
Sasa usiwe na sababu ya kufurahi. Kwa nini?
So why shouldn't you be happy?
Kufurahi kwamba yeye alichagua kutuneemisha.
Rejoicing that he had mercy upon us.
Tunao ukombozi wetu na msamaha wa dhambi sawa sawa na wa wingi wa neema yake.
We have our redemption and the forgiveness of sin according to his grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Jesus Christ, the Son of God.
Ndio nakwambia ya kwamba habari njema ni kwamba wakati kama huu si wa kuhuzunika, ni wa kufurahi.
That's why I tell you that the good news are, at a time like this, you don't need to be grieved or sorrowed. It's a time to be joyful.
Maana Bwana Yesu alituneemisha neema kuu ya ukombozi na msamaha wa dhambi katika damu yake.
Because the Lord Jesus gave us the grace of redemption and the forgiveness of sin in his blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Hati hatia ya dhambi shetani aliyokuwa anatushtaki nayo kabla hatujamjua Yesu Kristo mwana wa Mungu, dhambi zote ambazo tulikuwa tunatushtaki,
The written requirements of sin, the devil accuses us before we know Jesus Christ of God and all our sins being accused us, the Lord Jesus arrest by his blood, and through his stripes we were healed.
Bwana Yesu alizifuta kwa damu yake na kwa kupigwa kwake tukapona. Kwa hivyo tufurahi.
So let's be jovial.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Sasa mimi nikisoma hapo nafurahi.
So when I read that place, I'm so happy.
Huwa naamini ya kwamba hata kama kuna jambo zito hapa, hata hapa hakujaokoka, wokovu utakuja.
I normally believe that even if there's something big here, there's a place I'm not saved, salvation will come.
Maana tangu jadi yeye ukombozi alinifanyia.
Because from the beginning, he made salvation for me.
Pengine ni mimi sijaamini neno lake au sijatenda neno lake.
Maybe I haven't believed in his word. Maybe I haven't done his word.
Bwana nijalie kuogopa kutenda neno lako, niwe na hofu ya Mungu na kuamini wewe, maana wewe ulimaliza kazi.
Lord, enable me to fear doing your word. I should have the fear of God and believing in you because you finished up the work.
Naamini ya kwamba hata dhiki hii Bwana Yesu uliondoa.
I believe that even this tribulation, the Lord Jesus removed it.
Nisamehe kule kutokuamini kwangu.
Forgive me my disbelief.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho naona shida yetu hayo imeondoka kwa kumwamini Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Tomorrow see that problem going away. For believing Jesus Christ, who is the Lord and our Redeemer.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na hakika hiyo na utembee ukiwa na hakika hiyo kwamba mkombozi ni Yesu.
We should be sure with that. And you walk with that certainty that the Redeemer is Jesus. He redeemed me.
Alinikomboa hatia ya dhambi aliifuta na kuigongomea msalabani.
The written requirement of sin, he took it away and nailed on the cross.
Uadui niliokuwa nao kati yangu na Mungu kwa sababu ya makosa na dhambi zangu, yeye aliuondoa uadui huo na akasema imekwisha.
The enmity I had between I and God, because the transgression and sin, he removed that enmity and said it's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamwambia asante Yesu.
You tell him, thank you, Jesus.
Huu ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa ukombozi mkuu.
This is a time to thank God for the redemption.
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
In our Christ Jesus the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Alituchagua atutakase kwa damu yake.
He chose us to cleanse us by his blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Huzuni zetu alizichukua, akapigwa badala yetu, ile mijeledi ile na kila matukano ilikuwa tutukanwe sisi, tudungwe sisi mijeledi na misumari kwa sababu ya dhambi zetu, lakini yeye akachukua mahali petu ili sisi, mimi na wewe tuwe salama.
He took all our sorrows and was striped for our sake, so that those stripes and all the insults, we were the ones to be insulted and be striped and all the nails on us because of our sins. But he took our portion so that you and I to be safe.
Utaibeba mijeledi yako na misumari yako, maana humwamini yeye aliyechukua misumari.
You'll continue being in whip and all the nails because you don't believe in him who took away.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Utaona mijeledi inakufuata ya tabu hizi na tabu zile, maana yeye aliyechukua hujamwamini, hujamkubali moyoni, unashaka naye, aliondoa kweli?
You'll see the whip is coming unto you of this trouble and this trouble, because him who took away, you don't believe in him. You haven't conquered him in your heart. You are doubtful with him. He removed truly, did he truly remove?
Haleluya.
Hallelujah.
Wangoja viondoke ndio useme kumbe ni kweli anafanya kazi na waliona hakika kwamba mkombozi alimaliza kazi.
You are waiting for them to go away. Doesn't say, yet it's true. He's working with those who are sure that the Redeemer finished up the work.
Alafu wanaotenda sasa, wale watendaji wa neno
Then those who are doing ahead, those who are the doers of the word,
kutimiza la Yesu Kristo.
fulfilling that of Jesus Christ.
Linasema penda ndugu, una imani kweli, waomba mengi kweli, unasali na kuomba, lakini samehe usio na neno na mtu.
He says, love God. You have faith with you. You are asking for many. You are praying and supplicating. But forgive and never have something against anybody.
Maana ukiomba yeye Mwokozi na una neno na mtu, hatafanya, ukombozi hutaufikia.
Because when you pray, the Savior, and you have something against somebody, he won't work out. You won't reach to the redemption.
Anafanya kazi katika pendo.
He's working in love.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Mbona hapo ni patamu? Tusomee tena, maana hatuna maneno mengi.
Why that place so nice? Read for us again.
Wakati wa Pasaka ni enzi ya kumshukuru Mungu.
A time of Easter is a season to thank God.
Tusomee.
Read for us.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
According as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestinated us unto the adoption of children by Christ Jesus to himself, according to the good pleasure of his will, to the praise of the glory of his grace, wherein he hath made us accepted in the beloved, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sin according to the riches of his grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu Waefeso huyo huyo 2:13 teremke hapo chini.
Then same book of Ephesians 2:13 downwards.
Je, una furaha hiyo unapotembea?
Do you have that joy when you walk?
Unamshukuru Mungu, Asante Baba wa mbinguni kwa kunipenda, kumtoa Yesu mwana wa pekee kuja kunikomboa mimi kwa damu yako Yesu, msamaha ninao wa dhambi, na kwa kupigwa kwako ulinikomboa na mateso yote.
Do you thank God? Thank you, Heavenly Father, for loving me and giving Jesus your only Son to come and redeem me. By your blood, Jesus, I have the forgiveness of sin. Through your stripes, you redeemed me from all the afflictions.
Furaha na kutii.
Joy and also obeying.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuamini hivyo na kutii, kuenenda kwa la Kristo Yesu, kuwa mtendaji wa neno.
You believe that way, then you obey. Going by that of Christ Jesus, being the doer of the word.
Kuamini hivyo na kuwa mtendaji wa neno, utafikia ukombozi wa Bwana Yesu.
You believe in that, then you become the doer of the word. You'll attain the redemption of your life.
Haleluya.
Hallelujah.
2 Waefeso huyo mstari wa 13 teremke hapo.
Ephesians 2, verse 13 downwards.
Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Basi.
But now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. For he is our peace, who hath made both one and hath broken down the middle wall of partition between us, having abolished in his flesh the enmity, having the law of commandments contained in ordinances, for to make in himself of twain one new man, so making peace, and that he might reconcile both unto God in one body by the cross, having slain the enmity thereby.
Basi. Haleluya! Ni furaha ya namna gani kwamba Bwana Yesu, uadui uliokuwa kati yako na Mungu kwa sababu ya dhambi na makosa kabla hujamjua Yesu Kristo, haleluya, zilizokufanya unashtakiwa mbele za Mungu, Bwana Yesu uadui huo aliuondoa katika damu yake.
Hallelujah. Which type of joy is this? That the Lord Jesus, the enmity that was between you and God, because of sin and transgression, before you knew Jesus Christ, hallelujah, that made you to be accused before God, the Lord Jesus, he removed that enmity by your blood.
Haleluya, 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 amen.
Hallelujah. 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 Amen.
Basi mimi nikisikia furaha hivyo, hata kama kuna jambo limebaki, hata kama kuna vita gani maishani mwangu, namwambia pepo muongo, hata lilo unanishtaki nalo Bwana Yesu aliliondoa.
So I feel so happy. Even if there's something stuck, whichever war is there in my life, I know the devil, you're a liar. Even whatever you're accusing me with, the Lord Jesus removed it.
Hata ile dhambi unanishtaki nayo Bwana Yesu aliifuta na kuigongomea msalabani, na kwa kupigwa kwake mimi ni mzima.
Even the sin you're accusing me with, the Lord Jesus erased and nailed on the cross. And three stripes, I'm whole.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Sijaona huo uzima.
I've not seen that life.
Namwambia Bwana Yesu asante kwa kuifuta hatia ya dhambi iliyokuwa inanishtaki mbele za Mungu.
I tell the Lord Jesus, thank you for erasing the certificate of your sin that accused me before God.
Haleluya. Mara naona vita vile vimeenda wapi?
Hallelujah. Then sometimes you see that war going away.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Alafu sasa ujaliwe hofu ya Mungu ya kumtii Bwana Yesu.
Then now, be enabled the fear of God to obey the Lord Jesus.
Maana kuwa Mkristo, kuitwa Mkristo maana yake ni mtu aendaye atimizaye la Mungu, kuenda vile Kristo anavyotaka.
Because being a Christian, being called a Christian meaning, you are the one who goes and fulfilling that of God. Going as Christ wills.
Anasema samehe, achilia, usiwe na uchungu.
He says, forgive, pardon, don't be bitter.
Haleluya.
Hallelujah.
Hesabu mwingine bora, uwe na hofu ya kutimiza hayo
Esteem one to be better. You should have the fear to fulfill all that and believing.
na kuamini. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona ukombozi umeufikia.
That is it. We'll see the redemption coming.
Kuamini na kutii, kuwa mtendaji wa hilo neno.
Believing and obeying, being the doer of that word.
Kuamini na kutii, Yesu anafanya kazi.
Believing, obeying. Jesus will work with you.
Ukombozi ulimalizika.
Redemption was finished up.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi si ufurahi?
So you should be happy.
Mbona nibebe hukumu zangu za dhambi?
Why should I carry my condemnation and sin?
Mbona nibebe mashaka ambayo Yesu aliyachukua?
Why should I carry all the persecution Jesus took away?
Amen.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, ni kwa sababu sijaamini, unijalie kuamini na kuwa mtendaji.
You tell him, Lord, it's because I haven't believed. Enable me to believe and being the doer.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mashetani akasema wewe utakufa 2002.
The devil said, you will die 2002.
Kamwambia mimi sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I told, I was never called to die from the disease of a curse.
Yesu anitoe kwetu, awekwe msalabani, afute dhambi zangu, tena nife na magonjwa ya laana yaliyonipata kwa sababu ya maovu,
Jesus will take me out of our place and be crucified, erase my sins. And again, I die out of these diseases that came upon me because of evil ways.
yalinitesa wakati sijamwamini Bwana Yesu.
They made me suffer because I never believed in Jesus.
Lakini vile nimempokea Yesu Kristo na nimekutana na mtumishi wa Mungu mwanzilishi aliyefunuliwa njia ya kuondoa dhambi, ni kujuta na kutubu na kuacha.
But now that I've received the Lord Jesus, and I've met the servant of God, the founder, who was given the revelation to remove sin, is being remorseful, repenting and forsaking.
Shetani muongo, nitafikia msamaha hata lile ambalo sijasamehewa, ambalo unanishtaki nalo, Bwana Yesu Ataniondolea, Bwana Yesu atanisamehe kwa damu yake.
The devil, you are a liar. I'll attain the forgiveness. Even whatever I'm not forgiven, that you're accusing me for, The Lord Jesus will remove from me. The Lord Jesus will forgive me by his blood.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaamini hivyo, nikaamini hivyo, nikaamini hivyo na kujifunza kutenda, kutubu dhambi na kuacha.
I believe that way. And believe that way. And believe that way. And learning to do. Repenting sin and forsaking.
Haleluya! Na kujifunza kuacha uchungu na kulaumu na kuhesabu watu bora, kujifunza kukubali manyonge, hata wale wanaosema wewe si kitu, kujifunza kuwapenda.
Hallelujah. And learning forsaking bitterness and blaming and esteeming people better. Learning, accepting weaknesses. Even those who say you are nothing, learn to love them.
Haleluya!
Hallelujah.
Kujaliwe hofu hiyo, ukombozi Bwana Yesu aliyoumaliza msalabani utaona umefika kwako.
Be enabled that fear. Redemption, the Lord Jesus finished on the cross, will say coming unto you.
Kujaliwa kuamini na kutii.
When enabled to believe and obey.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio nimekwambia wakati wa Pasaka huu ni wakati wa kufurahi, maana kazi imemalizika, ukombozi ulimalizika kwa njia ya Kristo Yesu, kwa damu aliyomwaga msalabani.
As I've told you, at a time of Easter, is a season to be jovial because the work has been finished now. The redemption was made early by the way of Christ Jesus, by the blood he shed on the cross.
Anasema kile kiambaza kilichokuwa kumetenga na Mungu cha maovu, Bwana Yesu alikitingisha na kukiangusha chini.
He said the wall that has separated us with God of evil, the Lord Jesus shook it down and broke it down.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa badala ya kuwa wawili, kuwa wawili maana yake mwili wa dhambi na roho, tukawa mwili mmoja sasa wa roho.
Now, instead of being two meaning the body of sin and the body of spirit, the spiritual body. Now they became one. The spiritual body.
Tumekuwa wana wa Mungu.
We become the children of God.
Yule wa mwilini Bwana Yesu akafuta, tukawa mwili mmoja katika Kristo Yesu.
That the carnal one, the Lord Jesus erased. We became one body in Christ Jesus.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen. He says, we were two, but by the way of Christ, we are no longer two, we are one.
Anasema tulikuwa wawili, lakini kwa njia ya Kristo sisi wawili tena, tu mmoja, mmoja mtakatifu kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
One who is holy by the way of faith in the Lord Jesus.
Yule wa pili wa mwilini yule Bwana Yesu alimshinda.
The second one, carnal one, the Lord Jesus overcame him.
Haleluya!
Hallelujah.
Yule wa mwilini yule, uchungu, zinaa, uongo, chuki, kutosamehe, huyo Bwana Yesu pale msalabani alimshinda ili atufanye kuwa mmoja.
The carnal one, bitterness, adultery, lies, bitterness, not forgiving. That one, the Lord Jesus on the cross conquered him so that he may make us to be one.
Sasa ukirudia hayo, unamrejesha Yesu msalabani.
So when you repeat that, you are taking back on the cross.
Haleluya kabisa,
Hallelujah. Indeed.
amen
Amen.
kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo anasema kiambaza cha kati kilichotutenga
So, he says, the wall that has separated us, he removed, and the enmity also that was between us and God, the Lord Jesus removed and reconciled us and reconciled them that to be one in God, in one body, by the way of the cross, after removing the enmity through the cross.
alikiondoa, na ule uadui ulio kati yetu na Mungu Bwana Yesu aliuondoa, akatupatanisha, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo sasa imebaki kufurahi.
So now, what's remaining is joy.
Hata pepo akaleta dhiki gani maishani mwako, ukajaliwa kuamini hivyo kwamba wewe shetani, Bwana Yesu alinikomboa kwa damu yake na kwa kupigwa kwake mimi ni mzima.
Whichever tribulation the devil brings, should you believe in that? That you, the devil, the Lord Jesus, redeemed me by his blood, and through his stripes, I'm all.
Na usimame hapo, na usimame hapo, usimame kuamini hivyo, usimame kuamini hivyo.
And you stand there, and you stand firm there. You stand believing that way. You stand believing that way.
Hati ya hatia iliyokuwa ikinishtaki na Mungu
The certificate of accusation that was accusing me before God, you say it's finished.
useme imekwisha, na ukiri hivyo, na ukiri hivyo, na ukiri hivyo, na ukiri hivyo, ukombozi utauona kwa njia.
And you confess that way, and confess that way, and confess that way, and confess that way, redemption will come unto you.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Ndio anasema mahali pengine, ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
That's what he says in one area. When you confess Jesus to be the Lord, then you believe in your heart that God rose him from death, you will be saved.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Kwa hivyo ni enzi ya kufurahi hii.
So, this is a season to be grateful.
Yesu Kristo Bwana wetu
Jesus Christ our Lord
alituunganisha na Mungu kwa njia ya msalaba, katika damu yake.
united us with God by the way of the cross, in his blood.
Huzuni zetu
Our sorrows
na hatia ya dhambi zetu Aliichukua.
and all the criminal of our sins, he took away.
Misumari ilikuwa tugongwe sisi, mijeledi ilikuwa tudungwe sisi, udungwe wewe na mimi kwa sababu ya dhambi, lakini yeye akachukua mahali pako na pangu.
We were to be nailed. All the whips were to be upon us. You to be nailed because of sin. But he took all that portion.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaendelea kuona mijeledi ni tabu na magonjwa na shida, maana hujamwamini yeye aliyechukua hukumu zako.
You'll continue being whipped. All the diseases, problems, because you haven't believed in him who took away.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu ya hujamwamini yeye, tena pili, huna hofu ya kuogopa.
Because you haven't believed in him, because again, you don't have the fear, you hate, you blame, you don't love.
Unachukia, unalaumu, unakupenda. Ndio maana utaona hufikii ukombozi wake.
That's why you don't attain the redemption of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Somee Wakolosai
Read for us the book of Colossians 2, 2.
2:13. Alafu tumalize na waraka wa Petro. Kwa hivyo ni furaha ya namna gani?
So which type of joy is this?
Furaha ya namna gani kwa Yesu Kristo Bwana wetu kutupatanisha na Baba Mungu.
Which type of joy is this? Jesus Christ our Lord, reconciling us with the Father God.
Ule uadui tuliokuwa nao kati yetu na Mungu kwa dhambi, anasa, zinaa, chuki, uongo, fitina, uadui huo Bwana Yesu aliuondoa kwa njia ya msalaba katika mwili wake.
The enmity we had between us in God, through all the pleasures and bitterness, discord, that enmity the Lord just removed by the way of the cross in his body.
Haleluya.
Hallelujah.
Imebaki imani na kutii, utafikia ukombozi huo.
What's remaining is faith and obeying. You'll attain that redemption.
Haleluya. Kwa hivyo wakati wa Pasaka ni wakati wa kufurahi kwa ukombozi huo, kwa ukombozi huo, kwa ukombozi huo, kwa ukombozi huo utafika, utaufikia kwa imani.
Hallelujah. So at the time of Easter, the time to be jovial. The redemption, and that redemption, and that redemption, and that redemption, you'll attain one. You will attain by faith.
Somee Wakolosai 2:13.
Read for us Colossians 2:13.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Basi basi basi.
And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all your trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa miili yenu,
It says, you too, now that you are dead, because of your transgressions,
yeye aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
he made you alive together with him, after forgiving all the trespasses, after erasing the handwriting of ordinances to accuse us through our condemnation that had created enmity in us, he removed, never to be there again, and nailed on the cross.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni furaha ya namna gani?
Which type of joy is that?
Furaha ya namna gani hiyo?
Which type of joy is that?
Haleluya. Furaha ya namna gani hiyo kwa ukombozi huo?
Hallelujah. Which type of joy is that? For that redemption.
Wewe umepelekwa gerezani, umehukumiwa kifo, lakini mtu aje aseme mmemhukumu Rimba kufa, ndio kufa kwenyewe.
May have been taken to jail. You've been sentenced to death. But you want to come and say, you've sentenced this one to death, fine. Dying, fine.
Mwingine aje aseme Rimba mwacheni huru, mimi nifungeni mimi.
Want to come and say, Rimba, set him free. Just jail me instead.
Haleluya.
Hallelujah.
Nifungeni mimi, nihukumuni mimi kufa, lakini huyu mwacheni hai.
Jail me instead and condemn me to death. But this one here, set him free.
Si utafurahi?
You'll be very happy.
Na alafu jaji anasema toka nje, wewe umesamehewa, hukumu zako zimechukuliwa na Bwana Ndegba.
Then the judge will say, go out. You've been forgiven. All your condemnation taken by Mr.
Si utashukuru sana?
Ndegwa. You'll be very grateful.
Si utamshukuru Bwana Ndegwa, Pastor Ndegwa, asante Bwana kwa kuniweka huru.
You'll thank Ndegwa so much. Thank you, Lord, for setting me free.
Haleluya. Sisi nasi nafaa tumshukuru Bwana Yesu kwa kuchukua hati ya dhambi zilizokuwa zinatushtaki mbele za Mungu, hata tuone uzima na baraka na amani.
Hallelujah. As to we ought to thank the Lord Jesus for taking the certificate of accusation of sin that had accused us before God. That he'll give us life, blessings, and peace.
Uchungu kwa wazazi, laana za kuchukia wazazi, na uchungu na dharau na uchungu wa rohoni, Bwana Yesu akafuta.
Bitterness to parents, for hating our parents, and bitterness, and all the despise, the spiritual vexation, the Lord is arrest.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema imekwisha, ninyi mmekuwa huru sasa.
He said it's finished. You are free now.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mtu huyu ni wa kushukuriwa sana.
Now, this person needs to be thanked so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine wewe hutaamini useme, ati Bwana Ndegwa auawe kwa ajili yangu.
Maybe you won't believe and say, Mr. Ndegwa to be killed for my sake.
Hapana. Siamini, anadanganya huyo.
I don't believe, he must be a liar.
Oh, unadanganya. Kwa hivyo hapana, ni uongo.
Okay, he's lying. So, no, that's a lie.
Mtanirudia ninyi tena ninyi.
You'll come back to me.
Basi utakosa kuokolewa.
Now you'll fail to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yeye alijitoa
But him who sacrificed himself
afe kwa ajili yetu.
to die for our sake.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni furaha ya namna gani ikiwa Bwana Yesu alitufanyia ukombozi huo, tutaishi tena na huzuni huzuni.
So which type of joy is this? If the Lord Jesus made for us that redemption, you live sorrowful.
Oh, mimi sijui na laana gani, sijui ni roba na nani, kila njia zangu ni ngumu, watu wanafanikiwa, mimi sifanikiwi.
Okay, I don't know which type of a curse do I have. I don't know who bewitched me. All my ways are difficult. People prosper. I don't prosper.
Mambo ni mawili, pengine wewe huamini tena, wewe si mtiifu, warudia dhambi tena, huna hofu ya Mungu, mtu wa uchungu, uchungu ambao Yesu alitusamehe bado umeurudia tena, chuki na kulaumu, mambo ambayo yalimweka Yesu msalabani na akasema imekwisha, wewe unayarudia tena, maana umekosa hofu ya Mungu.
Things are two. Maybe you don't believe. And again, you're not obedient. You're going back to sin again. You don't have the fear of God. You are one with bitterness. The bitterness that Jesus forgave us, you are repeating again. Hatred and blaming. Things that put Jesus on the cross and he said it's finished. You are repeating them again because you lack the fear of God.
Kwanza imani, alafu ujaliwe hofu ya kuwa mtendaji wa neno, kuwa mtiifu wa neno, ukombozi utauona.
First of all, the faith. Then be enabled the fear to be the doer of the word. Being obedient to the word, the redemption will come unto thee.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
amen.
Amen.
Ukombozi utauona.
The redemption will come unto thee.
Utaishi masikini, na yeye alifanya masikini kwa ajili yetu, akanyang'anywa kila nguo, lakini ile ya kujisitiri ile ndogo haikutolewa.
You live poor, and he was already made poor for our sake. He was robbed and denied all kind of clothes. But
Walijaribu ikawa kama jiwe,
the inner clothes were there.
wakajaribu kurarua hata awe kabisa mchenjele, hawakuthubutu, kuonyesha ya kwamba hata ujapo dharauliwa na mashetani, lakini Yesu hakuachi, amekupa nafasi ya kutubu.
They tried to tear it apart. Him to be totally naked, they never dared. Showing that, however despised by the devils, but Jesus will never forsake you. He has given you a chance to repent.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Ndio dunia leo inabeba mateso kwa kutomwamini Yesu mwana wa Mungu, tena kwa kukosa hofu ya Mungu, kutotenda mapenzi ya Mungu.
That's why the world today are carrying all kind of afflictions for not believing in Jesus, the Son of God. And again, lacking the fear of God. Not doing the will of God.
Unarudia tena dhambi ambazo Bwana Yesu zilimweka msalabani,
You go back to sin again. And that's what took Jesus on the cross.
akatufanya kuwa mmoja mpya katika Kristo Yesu.
He made us to be one new in Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Warudia tena dhambi hizo, maana umenyang'anywa hofu ya Mungu.
You are going back to that sin because you've been denied the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini imani na ujaliwe hofu ya kuwa mtendaji, ya kuwa mtendaji, kutii, Mungu anafanya kazi, utaufikia ukombozi.
But faith and be enabled the fear and being the doer, and also being the doer, obeying, God will work. You'll attain the redemption.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Uwe mtendaji, umwamini yeye.
You should be the doer, believing in him.
Watu wanatoa vyao vingi, wewe nacho kidogo, ili ufikie baraka.
People give their plenty, you to the little you have, for you to get to blessings.
Umaskini yeye aliuondoa, hukumu ya umaskini aliibeba, lakini ujaliwe kutii.
He removed the poverty. The condemnation of poverty took away.
Sasa kutii, anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kutii kama inavyokuagiza, baraka hizi zitakujia mijini, mashambani, katika mifugo yako, na chombo cha kukanda nguo, cha kukanda unga utafikia hao.
But being able to obey now. Obey. He says, when you hear the voice of God and obey as he commands you, all these blessings will come unto thee in the villages, in the cities, in all your farming, and everything to flour, and the threshing flour will get to you.
Neno kutii, kuamini na kutii.
The word obeying, believing and obeying.
Dunia imenyang'anywa kuamini pamoja na kutii.
The world has been denied to believe together with the obeying.
Hapa kukawa na mtu aliyejaliwa kuamini na kutii, baba yetu mwanzilishi na mama yetu mwanzilishi.
Right here we had one who was enabled to believe and obey our founder mother and missionary, the founder.
Alipopewa kuamini na kutii, Mungu akafanya kazi.
When he's enabled to believe and obey, God worked.
Ndio tukaja hapa tukaona magonjwa yale sugu yanapona.
That's why he came here and saw callous disease being healed.
Leo itakuweje?
Today, how will it be?
Shida ije na isiokoke, usiokolewe nayo.
A problem to come and never to be saved from.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa sababu umeondokewa na kuamini, tena umeondokewa na hofu, umerudi kurudia yale ya zamani tena yaliyomweka Yesu msalabani.
It's because you'll be denied to believe, and again, you'll be denied the fear. You've gone back to your old stuff that crucified Jesus on the cross.
Umerudia uchungu tena na chuki na manunguniko na kutohesabu watu bora.
You've gone back to bitterness and hatred and murmuring and not esteeming people better.
Haleluya! Na kutofurahi pamoja nao wanaofurahi.
Hallelujah. And not rejoicing with those who rejoice.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini Yesu Kristo kazi alimaliza.
But Jesus Christ, he finished up the work.
Furaha kubwa namna gani!
Which type of great joy?
Furaha kubwa namna gani!
Very great joy.
Tumalize na waraka wa Petro wa kwanza
Let's finish up the First Peter.
1 kuanzia 14.
1 Peter 1, 14 downwards.
Teremka hapo chini. Waraka wa Petro wa kwanza.
First Peter.
Hey. Wakati wa Pasaka ni wakati wa furaha, wakati wa kumshukuru Bwana Yesu kwa kutuondolea uadui uliokuwa kati yetu na Mungu, kati yako na Mungu, kufurahi.
A time of Easter is a time of joy, a time to thank the Lord Jesus for removing the enmity that was there between us and God, between you and God. You rejoice.
Waraka wa Petro wa kwanza kuanzia mstari wa 14 uteremke hapo chini mpaka 17.
First Peter 14 downwards to 17.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
As obedient children, not fashioning yourselves according to the former lust in your ignorance, but as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of your conversation, because it is written, Be ye holy, for I am holy. And if ye call on the Father, who without respect of persons judgeth according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear.
Haleluya! Ndio nimekwambia mambo mawili.
Hallelujah. I tell you two things.
Kwanza imani na kutii.
First of all, faith. Then obeying.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutii ni kutorudia yale ya kwanza, kutenda ya Mungu.
Obeying, not going back to a former star. Doing that of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema kama watoto wa kutii, msijafananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, nanyi wenu watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
That's why it says, as obedient children, don't be fashioned to your fasting of your ignorance, but as he called you is holy, be also holy in all your manner of conversation, because it's written, you will be holy as he is holy.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tutakuweje watakatifu?
How will you be holy?
Maana yeye alimwaga damu, hata hatia akaifuta, uadui akauondoa uliokuwa kati yetu na Mungu, akauondoa kwa damu yake, akasema iwe kwisha, tumekuwa watakatifu.
Because he shed the blood. The certificate of accusation he erased. He removed the enmity that was there between us and God. He removed by his blood and said it's finished. We become holy now.
Kimebaki kuamini nguvu hizo za Mungu na utiifu.
What's remaining is believing the power of God and obedience.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema, na ikiwa basi mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa ajili ya kazi yake, sasa nendeni kwa hofu wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
That's why it says, and if you call him the Father, him who judges righteously through his work, now go by fear at your time of living as sojourners.
Kuenenda kwa hofu maana yake imebaki sasa kutii.
Going by fear meaning, what's remaining is to obey.
Ndio ulimwengu haufikii wokovu na ukombozi Bwana Yesu aliyotufanyia msalabani.
The world doesn't attain salvation and the redemption Jesus made on the cross.
Kwanza hawamwamini Bwana Yesu, tena hofu ya Mungu hamna, utiifu hamna.
First of all, they don't believe in the Lord Jesus. And again, they don't have the fear of God. They don't have obedience.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanarudia dhambi tena.
They go back to sin again.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwanza ujaliwe kuamini kwamba Bwana Yesu hatia aliifuta.
But first, be enabled to believe that the Lord Jesus, the certificate of accusation of sin erased.
Umwambie Bwana asante kwa kuifuta hatia ya dhambi zangu zilizonishitaki mbele za Mungu.
You tell the Lord, thank you for erasing the certificate of accusation of my sins that had accused me before God.
Kiabaza kilichokuwa kimenitenga na Mungu kwa sababu ya makosa na uovu wangu, asante Bwana kwa kukiangusha na kunipatanisha na Bwana Yesu.
The wall that had partitioned me with God because of my iniquities. Thank you for dropping it down and reconciling with the Lord.
Unijalie kuamini hivyo na unijalie hofu ya kuwa mtiifu, utafikia ukombozi.
Enable me to believe that way and enable me the fear to be obedient. You'll attain the redemption.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haya, wewe si mtiifu, ukifika mahali umepungukiwa, unakosa uaminifu, wachukua hata visivyo vyako, hata sadaka unaweza kula.
Now you are not obedient. When you get to a point you lack something, you fail to be faithful. You take what doesn't belong to you. The alms, you can spend them.
Humtiifu.
You're not obedient.
Ungeufikia ukombozi wa Yesu kukupa vyako, lakini kwa sababu si mtiifu, umenyang'anywa hofu, umerudia kutokuwa mwaminifu kama zamani, utaona hufikii kuona mema.
You would have attained to redemption of just giving your own. But now you are not obedient. You'll be denied the fear. You've gone back not to be faithful. You won't attain to have good things.
Na kazi Yesu alimaliza.
And Jesus finished the work.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Je, wewe unaamini Yesu kwamba alichukua uovu wako na uadui uliokuwa nao kati yako na Mungu?
Do you believe that Jesus took all your iniquities and the enmity you had between you and God?
Bwana Yesu aliuondoa ule ukuta uliokuweko, aliuangusha, akajipatanisha na Mungu.
The Lord just removed the wall. He dropped it down and reconciled with God.
Kilichobaki ni kuamini.
What's remaining is believing.
Hata shida iko namna gani, hata dhiki imekuwa namna gani, umwambie shetani umuongo, umasikini wangu Bwana Yesu aliuchukua, alifanya masikini ili mimi niwe tajiri, nirithi dunia hii.
However the problem is, however the tribulation is, you tell the devil you're a liar. My poverty, the Lord just took away. He made me, he was made poor for me to be rich and inherit everything on earth.
Amen.
Amen.
Aliteswa, akalia machozi, akasikia uchungu mwilini, mwili ukamuuma na uchungu, ili mimi niwe uzima, niwe mzima.
He was persecuted and cried and felt painful in the body and all the pains upon him for I to be alive.
Kwa hivyo haya mateso nilionayo Bwana Yesu alinichukulia, na uamini hivyo.
So the problems I have, the Lord Jesus took away from me. And you believe that way.
Asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako, kwa uzima, kwa kuifuta hatia ya dhambi na kuigogomea msalabani.
Thank you, Lord Jesus, through your stripes, for the life, for erasing the written requirements and nailing on the cross.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe kuamini hivyo, ujaliwe kuamini hivyo, alafu ujaliwe moyoni hofu ya Mungu, kuwa mtiifu sasa, kuwa mtendaji wa neno sasa, utafikia wokovu na baraka na amani ambayo Bwana Yesu alitusumbukia.
You've been able to believe that way. Be able to believe that way. Then be enabled in your heart the fear of God. Being obedient now. Being the doer of the word. You'll attain the salvation and the blessings and peace that the Lord Jesus suffered for.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nawaomba tusimame, nawaomba tusimame.
I ask you to stand up. I ask you to stand up.
Je, wewe unaamini hivyo au shetani amekufuata amekutia hofu?
Do you believe that way? Or maybe the devil has followed you and put fear in you.
Baada ya kuanza vyema, tulianza vyema kuamini hivyo, na nguvu za Mungu tukaziona kwa maombi ya baba wa imani, missionary.
After starting very well, you started very well believing that way. And you saw the power of God. And the presence of the Father of faith, missionary, hallelujah.
Haleluya. Na viongozi waliokuja wakatutia nguvu hivyo hivyo, tukaona ishara za uzima kwa kutubu dhambi na kuacha utiifu huo huo, tukaendea nao na kuamini hivyo hivyo.
And the leaders who came after strengthened us the same way. We saw the signs of life through repenting sin and forsaking them. That obedience, should you continue with and believe that way?
Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus has never changed. He's the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever.
Yuko hai, hayuko kaburini tena.
He's alive. It's no longer the tomb.
Ni wakati wa kumshukuru Mungu.
You need to thank God now and tell the Lord, thank you.
Mwambie Bwana Yesu asante. Mungu Baba asante kwa ulivyonipenda kumtuma Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua kunipatanisha na wewe Mungu katika damu yake pale msalabani.
Father God, thank you. How you loved me. Sending Jesus, the only begotten Son, to come under the sun to reconcile me with you, God, by his blood on the cross.
Hatia akaifuta, uhadui niliokuwa nao na wewe Mungu akauondoa.
The certificate of accusation, he erased. The enmity I had with you, God, he removed.
Nijalie kuamini na kutii nifikie mema hayo.
Enabled me to believe and obey and attain those good things.
Na tuliona nguvu hizo, tuliona nguvu hizo, hajabadilika.
And we saw that strength. We saw that power. He has never changed.
Wa dunia wamebadilika magonjwa majina makubwa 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 makubwa,
The worldly people have named diseases so many great names so that you may feel it's impossible.
ili uone ile haliwezekani. Ikiwa hata Lazaro ameoza ni siku ya 4, tena Bwana Yesu alirejesha uhai.
Lazarus was decayed fourth day, and again the Lord Jesus restored him to life.
Amen.
Amen.
Kansa ni nini?
What is cancer?
Sukari ni nini?
What is diabetes?
Diabetes ni nini?
What is diabetes?
Sijui. Haleluya.
Hallelujah.
Kutokuamini, hofu na kutokuwa mtiifu ndio hatufikii mema hayo.
Disbelief, fear, and not being obedient. That's why you don't attain those good things.
Na tuliona nguvu za Mungu, lakini shetani alinyemelea, akatia hofu, akaondoa utiifu.
And we saw the power of God, but the devil has hunted us and put fear in us and removed obedience.
Leo waweza kwenda uzinifuni, ukachukia mtu, hata wazie mwingine mabaya, umerudi dhambini.
Today you can go to adultery and hate one. Maybe you think evil of one.
Mungu atafanyaje kazi?
You've gone back to sin that way
Kwa sababu umeondokewa na hofu.
because you've been denied the fear.
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen. Indeed.
Kwa hivyo la kufanya ni kumshukuru Mungu, mwambie asante, asante Bwana.
So, what is there is to thank God. You tell him, thank you. Thank you, Lord.
Uwe mtu wa kumshukuru kwa kuondoa uadui.
You should be one is grateful for removing the enmity.
kwa kuondoa uadui, kunipatanisha na Baba Mungu, kunisamehe dhambi zangu, kuzigongomea msalabani, kwa kupigwa kwako ukaniponya.
for removing the enmity and reconciling with the Father God and forgiving your sins. He nailed on the cross. Through his stripes I'm healed.
Nijalie tu kuamini na kuwa mtiifu, uniumbie hofu ya Mungu, kuwa mtendaji, kuwa mtiifu.
Enable me to believe and being obedient. Creating me fear of God, being the doer, being obedient.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa wewe ulianza nami hata nikafikia mema yale na nikapona gumu lile, mbona leo nisione?
If you started with me till I attain these good things and I heal from this, why shouldn't I see today?
Maana nimeondokewa na kuamini na utiifu.
Because I've been denied to believe and obedience.
Haleluya!
Hallelujah.
Mna kawimbo kadogo kafupi tukaombe.
Do you have a song with you?
Tocha utakaso
Damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Bwana nao
Bwana anao uwezo kunipa wokovu.
kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
imba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
viumbe
Viumbe vipya naona damu
imeharibu ovu
imeharibu uovu uliodhulumu.
viumbe
Viumbe vipya naona damu
imeharibu kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
imba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame
Nawaomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Kwa upendo mkuu uliotupenda Baba, kumtoa Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua kutuokoa Bwana, kutuokoa Bwana, kuondoa uadui uliokuwa kati yetu na Mungu, kiambaza kilichokuwa kimetutenga na Mungu kwa maovu na makosa, Bwana ukakibomoa. Hatia ya dhambi iliyoandikwa kutushitaki mbele za Mungu, sante Bwana kwa kuifuta na kuigongomea msalabani, na kwa kupigwa kwako ukatuponya Baba. Sante Baba wa mbinguni, nakushukuru wewe ulimaliza kazi Bwana, kutuhesabia haki tuwe watakatifu kama wewe ulivyokuwa mtakatifu. Imebaki mwanadamu aamini na kuogopa kutenda, kutii. Sante Bwana kwa ukombozi huo. Sante Bwana kwa ukombozi huo. Umeona watu wako hapa Bwana, ulimaliza kazi. Hofu imeingia, maana wameondokewa na kuamini na utiifu. Sante, naamini waenda kuregeshea kuamini na utiifu. Sante Bwana kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, tunyoshe mikono juu, tumwambie Baba asante kwa ukombozi mkuu katika mwanao Yesu.
Beloved, let's stretch our hands up and tell the Father, thank you for your great redemption through your Son Jesus.
Mwambie Bwana asante Bwana Yesu kwa kuja chini ya jua kuifuta hatia ya dhambi iliyokuwa inanishtaki mbele za Mungu,
Tell the Lord, thank you for coming under the sun to erase the certificate of sin that had accused me before God,
kuangusha kiambaza kilichokuwa kimeniziba na Mungu Baba, uadui niliokuwa nao kati yangu na Mungu kwa sababu ya makosa na dhambi, Bwana ukauondoa, na kwa kupigwa kwako ukaniponya, ukaifuta hatia.
dropping down the wall that had blocked me from the Father God, and the enmity I had between I and God because of the sin and transgressions, the Lord, you removed it. And through your stripes you healed me. You erased the certificate of accusation of sin.
Mwambie Bwana asante, sijafikia ukombozi wako ni kwa kutokuamini kwangu na kutokuwa mtiifu.
Tell the Lord, thank you. I've never attained your redemption for my disbelief and for not being obedient.
Kwanza mshukuru Bwana, alafu mwambie nijalie tu imani na utiifu.
Father, Lord, thank God. Then you tell him, enable me faith and obedience.
Hebu tumshukuruni Mungu.
Let's thank God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa missionary. Tunakushukuru Baba wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, uliyeona Bwana nimekutenda makosa na maovu, ukamtoa Yesu mwana wa pekee aje chini ya jua kuniokoa mimi mwenye dhambi. Na ndivyo alivyofanya Bwana. Hatia ya dhambi Bwana Yesu uliifuta. Asante Bwana kwa kuifuta hatia ya dhambi iliyokuwa inanishitaki mbele zako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ulivyouondoa uadui uliokuwa kati yangu na Mungu wa dhambi. Asante Bwana Yesu kwa kuangusha kiambaza cha dhambi kilichokuwa kimenitenganisha na Mungu na kuniunganisha na wewe Bwana. Asante Baba, nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakutukuza Baba. Asante Bwana Yesu kwa damu yako uliyoimwaga msalabani kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ukombozi wetu. Ninakushukuru Bwana. Jalia watu wako Bwana kuamini hivyo na kuwa watiifu Bwana. Jalia watu wako kuamini na kutii, kuamini na kutii. Imebaki kuamini na kutii Baba. Wajalie Bwana watu wako kuamini na kutii. Wajalie Bwana watu wako kuamini na kutii. Imebaki imani na utiifu. Imebaki imani na utiifu Baba. Watu wako wameondokewa na utiifu, wamerudi kuwa wenye hofu. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi mkuu. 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 Jalie kutii, kuamini na kutii. Jalie kila aliye hapa na aliye nje nguvu za kuamini na kutii.
Kuenenda katika njia za Kristo. Shetani ametia hofu katika mioyo ya watu wako na kuwaondolea utiifu. Wamerudi dhambini tena katika chuki na uchungu na anasa. Jalia Baba imani na utiifu kaumbike ndani ya kila mmoja. Asante Baba, tunakushukuru kwa upendo mkuu huo. Bwana Yesu ni asante. Jalia tu watu wako Baba nguvu za kuamini na kutii, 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 nguvu za kuamini na kutii ziingie ndani ya moyo wa kila mmoja. Nguvu za kuamini na kutii kuumbike ndani ya kila mmoja. Hofu uondoe, watu wako wapewe kuamini na kutii, ili wewe Bwana ukafanye kazi maishani mwao. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi mkuu. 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 Jalie Bwana kila mmoja nguvu za kuamini na kutii, nguvu za kuamini na kutii ziingie ndani ya kila mmoja Bwana, maana wewe ulimaliza kazi. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana Yesu mwenyewe. Asante Baba, tunakushukuru kwa kutukomboa, kwa kutuchagua tuwe watakatifu, na ndivyo ulivyofanya Bwana. Damu yako inaosha dhambi yote. Asante kwa nguvu za kuamini na kutii ambazo waenda kuzimwaga kwa watu wako walio hapa hata walio nje. Asante kutenda. Asante Bwana kutimiza. Asante Bwana kutenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha ya namna gani?
Which type of joy is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutakanyaga hapo mpaka Pasaka iishe.
We'll step in the same area to the end of Easter.
Hatuendi kando.
We don't go contrary.
Amen.
Amen.
Hapo hapo mpaka Pasaka iishe.
Right there to the end of Easter.
Dunia imeondolewa nguvu za kuamini na shetani, na wamenyang'anywa utiifu.
The world has been denied the power to believe. They've been denied the obedience.
Kazi zilimalizika, lakini wamenyang'anywa kuamini, wamerudi kuamini akili zao.
The works were finished. But they've been denied to believe. They've gone back to believe in the understanding.
Amen.
Amen.
Si nguvu za Mungu, lakini tunakanyaga hapo, watu waregeshewe kuamini, nguvu za Mungu za kuamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwamba alimaliza kazi, na waumbike kutii, kuwa watendaji wa neno.
Not the power of God anymore. But you are stepping right there. People to be restored back to believe. The power of God to believe. Jesus Christ, the Son of God, that he finished up the work to be created to obey and be the doers of the word.
Haleluya! Na itakuwa Pasaka ya uvivio, na mimi nimesikia uvivio mwingi sana jioni.
Hallelujah. And it will be an Easter of revival. I feel a lot of revival in me.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wimbo huu hatuuachi huu.
And we'll never forsake this song.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kuanza nasi jioni ya leo.
Thank you, God the founder, for starting with us this evening.
Usikose kesho.
Don't fail to come tomorrow.
Mwambie jirani umekosa baraka wewe.
Tell your neighbor you failed to get blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Naomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One said to close the service with a word of prayer.
Hai, mtakatifu, mwenye nguvu, Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi Rimba, ninashukuru siku ya leo, maana Baba umetuona kukosa kuelewa, kunyenyekea, kuamini. Baba, ndiposa umenena kinywani mwa mtumishi wako. Baba, umetuona Baba, tumefifia, ndiposa siku ya leo Baba umetufungua katika kunena ili tukageuke Bwana, tutende haki. Tumetenda maovu siku nyingi, hatukuinui, hatukuamini. Baba, tuumbie roho ya kuamini, tuumbie roho ya kuamini Bwana. Pasaka hii Gairi, tuachalie kugeuka. Baba, ibada ilianza ikiwa mikononi mwako Baba, tena tumefika kutamatisha mikononi mwako tena. Tusamee, tubadilishe, tugeuze Bwana. Tumeanza na wewe, tumalize pamoja nawe. Asante Bwana Yesu kwa jioni ya leo. Baba, utufumbue kimwili, roho, tufunge kwa umoja. Tazama waliokuja na vyombo vya mwanadamu walitengeneza. Baba, wakienda waende pamoja nawe, tuendapo kulala Baba tufumbue kwa amani, kila mmoja endapo kwa miguu utangulie mbele. Tunashukuru Bwana, hata faraja nyingi ndani ya nyumba ya pasta wetu ambaye ametuacha. Ufariji Bwana, tia nguvu, mfariji ni wewe. Tunashukuru tukiamini hakika umetenda miujiza, umetenda maajabu. Asante maana umetenda na kule kutimiliza ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi. Amen, amen, amen.
Amen.
Ni Pasaka mama. Wako huko wanatazama Amerika wapi? Wanataka baraka. Amen.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Amen.
Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana.